Nikukaribishe sana katika somo letu la tano la juma hili linalosema Njooni Kwangu. Lakini kabla tujaendelea, nipende kumkaribisha dada Nyahiri Robi atupatie ombi la ufunguzi. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa saa huu mzuri ambao umeweza kutupatia kwa ajili ya kuendesha kipindi hiki cha lesoni. Tunakualika ukapate kuambatana pamoja nasi ili yale ambayo mtazamaji na msikilizaji atakuwa akiweza kuyatazama akapate kuelewa vizuri, ila Roho yako akapate kuwa katikati ya haya ambayo tunaenda kuyaongea siku ya leo, katika jina la Yesu, amina.
Amina sana. Na siku ya leo tutakuwa na wazungumzaji wakuu wawili. Nipo na Brother John Alfred Magambo pamoja na Nyahiri Robi. Nikukaribishe sana ndugu mtazamaji, ubarikiwe nasi katika somo hili zuri kabisa ambalo linatuelekeza Njooni Kwangu. Ukiangalia tu title yenyewe ya somo, Brother Magambo, ni kama ni wito fulani unatolewa kwamba njooni kwangu.
Mm.
Bila shaka huyu mtu ambaye anasema hivyo ana vitu fulani vizuri zaidi ya pale ambapo upo wewe. Ndio maana anakuona labda unateseka, unapata shida fulani, anakuambia njoo kwangu.
Njoo kwangu.
Kwa hiyo katika somo la leo tutakwenda kuona wito huu kwamba si mwingine anayeutoa bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Na anatutolea wito huu kutoka kwenye shida ambazo tunazo, kwenye mateso mbalimbali ambayo tunayo. Anasema kwamba tuna mizigo mbalimbali ambayo tunayo kama watoto wa Mungu au binadamu wote. Lakini anasema kwamba nira yake ni laini. Anatualika kuiacha mizigo yetu inayotulemea na inayotusumbua na kutuambia kwamba tujitie nira yake. Na somo letu linajengeka katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28. Ndipo fungu letu kuu la kukariri lilipo. Brother Magambo, karibu tusomee hilo fungu kuu la kukariri la juma hili.
Na fungu la kukalili kama alivyosema ndugu mwenyekiti linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina sana. Kwa hiyo ni wito ambao Mungu anautoa kupitia mtume wake Mathayo kwamba tuje kwake sisi sote ambao tunasumbuka na mizigo, nasi atatupumzisha. Ukiangalia katika robo nzima ya tatu hii tunaenda na kichwa kikubwa kinachosema pumziko katika Kristo.
Amina.
Pumziko katika nani? Katika Kristo.
Katika Kristo.
Kwa hiyo tunachoangalia kwamba ni kumbe tunachoka mara nyingi, na tunachoka kwa sababu ya mizigo mbalimbali ambayo inatulemea. Sasa masomo yaliyopita tuliona vitu mbalimbali kama wahaka, sijui vyanzo vyake na namna ambavyo, na somo lililopita tukaona kwamba kuna gharama ya pumziko.
Naam.
Tukaona kwamba gharama ya pumziko ni kujinyenyekeza tu kwa Mungu na kumwomba kupatia amani. Lakini sasa ni wito wa kuja kwake Mungu mwenyewe. Na anasema kwamba na ndipo baada ya kutuambia tujitie nira yake, Yesu anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, katika Mathayo 11:30. Kwa maneno mengine anasema ondoa nira na mizigo unayoibeba, nipatie na kubeba vyangu badala yake, kwa maana vyangu ni vyepesi kubeba.
Amina.
Hilo ndilo somo ambalo tutakwenda kujadili kwa kina pamoja na wazungumzaji wangu hawa wawili ambao tumebahatika kuja katika siku ya leo. Niende katika somo la Jumapili. Somo la Jumapili, dada Nyahiri Robi, kuna kitu kinasema nitawapumzisha. Lakini ni nini hasa ambacho kinamaanishwa kwenye huo wito nitawapumzisha? Karibu mwambie ndugu msikilizaji anayetufuatilia kwa sasa.
Asante ndugu mwenyekiti. Somo la Jumapili kwa kweli linanifurahisha sana kwa sababu ukiangalia kwanza fungu kuu ni Mathayo 11 mstari wa 20 mpaka 28.
Mm.
Na anaposema nitawapumzisha, tutambue kwamba kichwa cha somo kizima ambacho anasema njooni kwangu, yani ni amri, sio hiari ya mtu wala sio kwamba tu ninajisikia sijisikii hivyo.
Ni amri.
Ni amri ambayo Mungu anaisema kwamba njooni. Sawa. Anasema nitawapumzisha kwa sababu Yesu anatambua fika kabisa kwamba Henry anapitia hiki na hiki na hiki. John Magambo anapitia 1 2 3. Kwa hiyo anapokuita kwamba nitakupumzisha, anamaanisha kwamba nitakupumzisha kutokana na misongo yako, kutokana na mawazo yaliyokuwa mazito ambayo umeshindwa kuyatimiza, kutokana na malengo ambayo ulikuwa umeyapanga kuyafikia ukashindwa kuyatimiza na unahisi kwamba umefikia mwisho wa mafanikio yako. Yesu anatuita siku ya Jumapili, anatuambia kwamba nitafanya nini?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Ukiangalia katika Mathayo hiyo 1 mstari wa 26 hapo nitaanza hapo, anasema hivi: Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimewakabidhi vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina sana.
Sasa ukianza hapo tu kwenye njooni kwangu, kama nilivyosema kwamba sio nini, sio hiari ya mtu, hiyo nini, ni amri.
Sio hiari, ni amri.
Anasema kwamba tunapenda kuzungumzia, na kweli ndivyo, kuhusu yote ambayo Mungu anatutendea katika Kristo na kwa jinsi ambavyo hatuwezi kujiokoa wenyewe na mengine ya kufanana na hayo. Yote hayo ni kweli, lakini mwishoni bado tunapaswa kufanya uchaguzi wa makusudi wa kuja, unaona, kwa Yesu unaomaanisha kujisalimisha kwake. Kumbe pia tunatakiwa kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Katika pale nilisema kwamba ni amri, sio nini?
Ngoja kwanza nikukatishe kidogo, ndugu mtazamaji aweze kuelewa kwa undani zaidi, labda apate pia uzoefu wetu sisi wenyewe katika maisha yetu.
Nikatishe.
Tumekuwa vijana kwa muda, tuna miaka karibu 20 na ngapi hapo, na tumekuwa Wakristo tangu zamani kidogo. Je, huo uzoefu wa kupumzishwa na Mungu umeshawahi hata kwa mara moja kuupitia ukahisi kabisa hii nyakati sasa nimepumzishwa kwa sababu nimetii wito wa Yesu alioniita niende kwake, na unahisi umepumzishwa? Ni nadharia tu nasema au umeshawahi kupitia kabisa hiyo experience?
Asante kwa swali zuri ambalo umenikatisha ili msikilizaji aweze kuelewa. Wakati mwingine katika maisha ya kawaida kama vijana tunapitia msongo fulani wa mawazo ambao unahisi hata nikimwambia baba naona kama nitakuwa namsumbua, nikimwambia mama nitakuwa kama ninamkwaza hivi, hata naogopa kumwambia, au nikimwambia rafiki inakuwa ni changamoto kidogo.
Au unaogopa hata kumwambia?
Katika hali kama hiyo, mimi kama Nyahiri napenda kusikiliza nyimbo. Baada ya kuwa nimesikiliza zile nyimbo ambazo ninaona kabisa zinanipatia faraja, baada ya hapo nitatafuta fungu zuri ambalo ninalipenda tena, hasa Mithali 3 mstari wa 5.
Ya kutia moyo.
Kwamba yani tusitumie akili zetu wenyewe. Kwa hiyo nikishafikia katika fungu kama lile, linanipatia faraja na kutambua kwamba yupo Yesu ambaye anaweza kunisikiliza kwa makini na akanipumzisha na misongo ikafanya nini?
Pumzisha kabisa. Kaisha kabisa.
Ikaisha. Na baada ya kuwa umepitia hali kama hiyo, unajihisi mwepesi.
Amina sana.
Unaona ule uzito ambao ulikuwa nao katika akili yako umefanya nini?
Ushaondoka tayari.
Umeondoka. Unakuwa na furaha, furaha inarejea. Mtu anaweza akasema, leo umekuwa na nini? Kumbe ni siku ambayo ulikuwa na mawazo.
Na umepumzishwa.
Na kwa sababu tayari nimeshapumzishwa, ninajisikia furaha na amani.
Amina sana.
Ndio maana ya wito.
Ndugu mtazamaji wetu, kumbe uhalisia wa kupumzishwa upo katika maisha yetu.
Naam.
Yaani sio nadharia tu tunayojifunza hapa kwamba Mungu atatupumzisha. Ni kweli hata sisi tumepumzishwa katika mambo fulani fulani ambayo tumeyapitia. Kama ulivyomsikia dada Nyairi akiongea kwamba kuna vitu ambavyo huenda alivipitia, lakini alipokubali kwenda kwa Yesu, Yesu alimpumzisha kweli kweli. Na bila shaka hata wewe brother Magambo pia hiyo hali imeshakupata.
Naam, naam,
Ukajikuta kwamba una msongo mzito, lakini baada ya kuja kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu, ukahisi kupumzishwa kabisa.
amina.
Ni jambo ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufahamisha na kutuita katika wito wake huo.
Labda niongezee tu kidogo sana ya kwamba ndugu yangu Nyairi Grace Obi ameelezea vizuri kabisa ya kwamba tumeitwa kupumzika.
Karibu. Kupumzika.
Na Biblia iko wazi ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote. Ukifuatilia nyimbo baadhi, mfano nyimbo ya njooni kwangu ya Jomileso, na mwingine wa Kiingereza unasema Come to Jesus, umeimbwa na mtu mmoja unasema anaitwa Chris Rice.
Jomireso.
Ukifuatilia zile nyimbo ziko wazi, zinaonyesha kwamba Mungu anatuita tuje kwake, na sisi tunayo nafasi ya kuamua either tukubali au tukatae.
Au tukatae.
Na hapa ndipo Ukristo unapoingia kabisa kwamba wote tumeitwa, lakini tunapaswa kukubali ama kukataa.
Au kukataa. Inabaki kuwa jambo la maamuzi ya mtu mmoja mmoja.
Ile ya.
Sawa sawa. Si nabarikiwa sana na wazungumzaji wangu wa leo katika kitu ambacho kinaitwa nitawapumzisha. Ni wito halisi kabisa ambao una matokeo chanya kwa wengi ambao walipata shida mbalimbali, waliona, walihisi kuwezeshwa na kupumzishwa kabisa. Brother Magambo, Katika somo ambalo tunazidi kuangalia ambalo ni wito kimsingi, njooni kwangu, kuna amri ya kwamba jitieni nira yangu.
Naam. Naam.
Jitieni nira yangu.
Nira yangu.
Huenda tu neno nira likawa ni shida kueleweka katika akili za wengi wanaotufuatilia.
Naam.
Nira maana yake nini?
Naam, nira ni kamba na wakati mwingine imetumika kufanyia shughuli mbalimbali, kufungia wanyama, kufungia kwa ajili ya kuanikia nguo.
Ni kamba.
Kwa hiyo hiyo ndio nira, na mara nyingi kwa wanyama ilikuwa inafungwa shingoni ili waweze kuvuta mzigo kwa ajili ya kazi maalum.
Fungwa shingoni.
Naam.
Kwa hiyo jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni mwepesi.
Ni wito wa Mungu huu anaotoa. Lakini pia ukiangalia kwenye hili jambo la nira, inaonekana na sisi tuna nira zetu ambazo za kwetu sasa ni ngumu, kwa sababu ya Mungu yeye ni laini, na anatualika kwamba tuachane na hizo tubebe ile ya kwake. Lakini kuna vitu viwili kwenye hii siku ya Jumatatu.
Naam.
Kwenye hii siku ya Jumatatu kuna kulemewa na mzigo na kujitia nira yake. Nira ukiangalia hata wanyama, umesema vizuri, nyie ni mmetokea jamii za wakulima ambao unafuga ng'ombe, ng'ombe wanawasaidia katika kulima.
Wakulima na wafugaji.
Kuna kile kitu ambacho wanavalishwa ambacho ndio nira yenyewe. Na ukiangalia nira inamfanya kama ule ng'ombe apate shida kuvuta wakati anafanya kazi ya kulima.
Naam.
Ni anaweza kuwa anasikia maumivu kuumia, japo anashindwa tu kuongea. Je, nira ambazo tunaipata kwa Yesu yenyewe haina hizo dalili za kutuumiza wakati mwingine, kwa sababu asili ya nira ni kuumiza kitu ambacho kimebeba hiyo nira yenyewe.
Naam.
Hii ya Mungu yenyewe ikoje?
Naam, asante ndugu mwenyekiti. Mungu anatupatia nira ambayo ni laini.
Ni laini.
Na kwa nini inakuwa nira laini? Kwa sababu nira ya upande wa pili ni ngumu, kwa sababu yenyewe ina shida zake baada ya kufata hiyo nira. Lakini nira ya Mungu shida yake ukiifata ni pumziko, na hakuna ambaye hataki kupumzika, kwa sababu anatuambia kwamba nira yangu ni laini.
Mpumziko. Ni laini.
Kwa baada ya kukubali kuitwa, ametoa wito katika siku ya Jumapili ya kwamba njooni kwangu, lakini siku hii anasema chukua nira yake.
Tawapumzisha.
Sasa kwenye kuchukua nira yake ndipo itabidi uwe mtu mtii, uweze kujitoa kikamilifu kwake Yesu Kristo, ukae miguuni pa Yesu Kristo, aweze kukufundisha, aweze kukuelekeza jinsi unavyotakiwa kupaswa.
Mtii.
Na hapa ndipo utakapokuwa umechukua nira ya Yesu Kristo. Anasema ya kwamba kujitoa na kutii na kufuata nyayo zake Yesu Kristo ndiyo nira halisi ya kuweza kuchukua nira hiyo ambayo Yesu Kristo anasema, na itakuwa umemkaribisha Yesu kufanya operation ndani ya moyo wako, na ukishamruhusu sasa aingie kufanya operation ndani ya moyo wako, wewe utakuwa tayari umeichukua nira ya Yesu Kristo.
Ndio nira yenyewe. Amina sana, na barikiwa na mchango wako pia. Ndugu mtazamaji, ndivyo ilivyo kwamba nira ya Mungu au nira ya Yesu haiumizi. Nira ambayo tunavalisha mifugo yetu inaumiza kwa sababu kwanza ni ngumu, lakini nira ambayo tunaipata kwa Yesu haiumizi kabisa. Nira laini ambayo ukipata kweli unahisi kupumzishwa. Kwa hiyo wito wake wa njooni kwangu hautakuwa wito wenye hasara kwako.
Naam.
Bila shaka utabarikiwa sana na huo wito kama ukiufuata.
Amina.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni nani anasema hivyo? Dada Nyaili anayesema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Anayesema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, moja kwa moja ni Kristo. Yesu pekee ndo mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ngoja nikuulize tena. Umejibu vizuri kwamba anayesema hivi ni nani? Ni Yesu Kristo pekee.
Yesu Kristo.
Kwani wapole ni watu gani? Labda unaweza kutaja hata sifa kadhaa za upole au mtu aliye mpole na kuaje ukilinganisha na kile, ukihusianisha na kile ambacho tunasoma katika siku ya Jumanne.
Siku ya Jumanne, okay. Mtu mpole. Pole kwanza ni tunda la Roho.
Amina.
Wagalatia 5:20 pale.
Bila kuwa na Roho wa Mungu huwezi kuwa mpole.
Huwezi kuwa mpole.
Na sifa za mpole naweza nikataja tu sifa chache kwamba tukikumbuka pale ambapo Kristo alikuwa anakamatwa kwenda msalabani. Hebu angalia sifa za Yesu katika ile process yote ya yeye kuchukuliwa kwenda msalabani.
Pale alikuwa ni mpole na mnyenyekevu pia.
Alikuwa ni mpole na alinyenyekea. Hakufurukuta kwamba bana msinishike, msinivute hivyo, msinifanye nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtu mpole hawezi kuwa navyo, unaona?
Yeah.
Ya mambo ya kukwaruzana na watu, kubishana, kufanya hivi, mtu mpole hana hivyo.
Mpole hawezi kufanya hivyo.
Yeah.
Na kimsingi tunaona kabisa kwamba kwenye huu wito wake Anasema njooni kwangu. Lakini sifa ya kwanza anayotupatia anasemaje? Mimi ni jana, na somo lililopita tumeona kwamba anasema nira yake ni laini.
Nira yake ni laini.
Lakini hapa tunaona tena anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Bila shaka wito ambao Yesu anatuitia unapaswa kufuatwa na kila mtu, kwa sababu tu ya sifa zake kwanza alizonazo, ni mpole na mnyenyekevu. Lakini pili, nira yake ni nini?
Ni laini.
Ni laini. Ndugu mtazamaji, ndivyo ilivyo, tunapaswa kumfuata Yesu katika kile ambacho anakisema. Somo hili ni zuri kabisa, linatushawishi kumfuata Yesu kwa sababu Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Bwana kubariki dada Nyahiri Robi kwa mchango wako mzuri. Una cha kusema labda katika siku hii ya Jumanne pia?
Unapofanya kazi na mtu ambaye ni mpole, hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Hata unapomkosea atakuelekeza kwa upole.
Elekeza kwa upole.
Hata akiwa anakupa maelekezo yake atayatoa kwa upole. Hiyo ndio raha ya kuja kwake Yesu, anakuelekeza kwa upole. Wanadamu wanaweza kukuelekeza kwa ukali, lakini kwa Yesu Kristo, kwa sababu nira yake ni laini, anatuelekeza kwa upole.
Hata mimi unajua napenda sana watu wapole, wanyenyekevu ambao hawapendi kujiinua, eh?
Naam. Amina.
Watu ambao hawapendi makuu. Sasa kama sisi wanadamu tunapenda watu wa namna hiyo, tunapaswa kumpenda zaidi Yesu kwa sababu ndio sifa yake ya kwanza,
Ndio sifa yake.
Amina.
ni mpole.
Tutajifunza mengi kutoka kwake.
Ndugu mtazamaji, kuna kitu ambacho kinaleta shida pia. Blaza Magambo, kuna kitu ambacho kinaleta shida.
Naam.
Tumeona kwenye somo la juma ngapi? Jumatatu nafikiri,
Jumatatu.
Naam.
juu ya jitieni nira yangu. Anakuja anaelezea tena kwa undani, kwa maana nira yangu ni laini.
Naam.
Yaani kana kwamba ilikuwa haijatosha kukuambia jitie nira yangu na ukawa na maswali mengi, kwani nira yako ikoje? Eh? Kwa sababu nira tulizozoea kuziona zina shida nyingi, zina adha nyingi, zinaleta matatizo mengi. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba wanyama hasa ng'ombe ambao tunawavalisha hizi nira, kama ungeweza kuwa wanaweza kuongea, ungewasikia wanalalamika kwa sababu wanaumia, wanabeba mizigo mikubwa, wakati mwingine wanalimishwa, wanafanya kazi kubwa. Sasa Yesu anaelezea kwa maana nira yangu ni laini.
Naam.
Ni kitu gani ambacho unacho hapo katika siku hiyo ya Jumatano? Nira yako.
Mtoto anapozaliwa na anapofikia hatua ya kujaribu kutembea, lesoni inaeleza ya kwamba itafika wakati ambapo ataanza kwa kusimama, ataanguka, atasimama, ataanguka, lakini mwisho wa siku atasema, mama, unaona natembea, baba, unaona natembea, baada ya kupitia hatua fulani. Nira ya Yesu ni laini, kwa sababu tunakuwa na Yesu Kristo.
Ni laini.
Anasema kutembea na Yesu, kutembea kwa ndani ya nira ya Yesu inaweza kuwa kazi, lakini emfikiria unaye mwenye nira mwenyewe. Yaani unatembea lakini pembeni yako kuna kivuli cha Yesu Kristo kinatembea pamoja nawe.
Yuko pembeni hapo.
Ni raha iliyoje! Kuzishika amri za Mungu peke yako huwezi, lakini ukiwa naye Yesu Kristo pembeni inakuwa ni rahisi.
Huwezi kabisa. Inakuwa ni rahisi.
Asante.
Kwenye kitabu cha Galatia 5 mstari wa kwanza, mwandishi Paulo anasema, katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Naam.
Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongo la utumwa. Kuishi kwa chini ya kongo la utumwa kunamaanisha nini?
Paulo alivyokuwa anasema kwamba kwa hiyo simameni wala msinaswe tena katika okay. Ukiangalia kwa maana nira yangu ni laini, tayari Brother Magambo ameelezea vizuri kwamba mtoto anapotembea huku anatazama kivuli cha mamake au babake pembeni.
Sema mama yake.
Lakini pia mimi kama Mkristo ninapotembea huku nikitazama kivuli cha Kristo pembeni yangu, inamaanisha kwamba yani kongo la utumwa, umekuwa ukipitia matatizo, yani yale matatizo unajua yote huwa ni utumwa, yani ule ni utumwa tosha. Sasa kwa ajili ya wokovu wetu binafsi tunapaswa kusimama pembeni ya kivuli cha nani? Cha Kristo, ili tuondokane na lile kongo la utumwa, misongo ya mawazo, matatizo yote na misukosuko yote. Ule ni utumwa ambao huwa tumeubeba katika maisha.
Okay, sawa sawa. Amina sana. Kwa hiyo kutii sheria za Mungu.
Amina.
Je, kutii sheria za Mungu kunaleta utulivu ndani ya mioyo?
Ukiwa ndani ya
Ukiwa ndani ya Kristo.
Ndani ya Yesu, kuliko kuto kutii sheria za Mungu.
Kristo. Naam. Naam.
Kwani kuto kutii sheria za Mungu kuna athari gani kwenye maisha?
Kiufupi tu sheria za
Kunaondoaje utulivu ambao tunautaka, ambao ni pumziko kabisa?
Okay.
unapoacha kutii sheria za Mungu unakuwa na wahaka. Na tumejifunza siku za nyuma hapa zilizopita ya kwamba chanzo mojawapo cha wahaka ni kuto kutii sheria za
Na
Sheria za Mungu.
Mungu, kuwa mnafiki.
Kuwa mbinafsi,
Wana tamaa makuu.
Kuwa na tamaa makuu.
kuwa na tamaa ya makuu. Hizo ndio kutokutii sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu ni upendo. Mtu asiyekuwa na upendo maana yake ni mbinafsi. Mtu asiyekuwa na upendo maana yake ni mnafiki. Kwa hiyo kutokutii sheria za Mungu kutakufanya uwe na wahaka, na cha mwisho kabisa wa wahaka utakupelekea kwenda upotevuni au kuasi kabisa sheria ya Mungu.
Potevuni. Amina sana. Unajua ndugu mtazamaji, kitu tunachokiangalia hapa sawa ni njooni kwangu, lakini tunataka pumziko katika Kristo.
Amina.
Pumziko halisi katika Kristo linapatikana pale ambapo tunaweza kutii sheria za Mungu tukiwa na Yesu ndani yetu. Ndugu mtazamaji, tunataka tena tuangalie katika kitu kinachosema mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wangu ni mwepesi.
Mwepesi.
Ni mzigo lakini ni mwepesi, sio mzito. Hivi katika swala la kuchukuliana mizigo, kuna tusaidiaje kutimiza sheria ya Kristo? Kumsaidia mtu fulani kitu alichokuwa nacho, anahangaika nacho, changamoto fulani aliyokuwa nayo, wewe kama dada Nyahili, kimekusaidiaje kutii sheria za Mungu katika kitu kama hicho?
Asante sana mwenyekiti. Nirudi nyuma katika somo la Jumanne ambalo lilikuwa linasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ili mtu kubeba mzigo wa mtu lazima ile sifa ya upole na unyenyekevu iwe ndani yake.
Amina.
Kwa sababu
Kwa bila upole na unyenyekevu huwezi.
bila upole na unyenyekevu itakuwa ngumu sana Henry kubeba mzigo wa mtu.
Na kumbe hata ukibeba mzigo wa mtu usipokuwa mpole na mnyenyekevu utajiinua na utajivuna, utajidai kwamba nimeweza kumsaidia, na utamtangaza kwa watu.
Kwanza licha ya kwamba utajiinua, nimeweza utamtangaza kwa watu. Yaani yote hizo ni sababu za kutokuwa na ile sifa ya upole na unyenyekevu.
Kunakuwa hakuna asubuhi kwako.
Yeah. Lakini nirudi kwenye swali lako ambalo ulikuwa unasema kwamba yani kuna kusaidiaje kutii sheria za Mungu.
Unakusaidiaje kutii sheria za Mungu?
Sifa ya Mungu au sifa ya Kristo ndani yetu ni upendo.
Ni upendo.
Mtu akishakuwa na upendo ndani yake tayari kwanza si sheria za Mungu atazitii, lakini pia Wagalatia 6 mstari wa 2 ambayo alisema kwamba tuchukuliane mizigo. Sawa? Tayari atakuwa ameshaitii kwa sababu tayari ana upendo ndani yake na amekubaliana kuchukua mzigo wa rafiki yake au ndugu yake kama mzigo wake.
Ana upendo.
Amina.
Amina sana. Nimebarikiwa na mchango wako, na katika mchango wako nimejifunza kitu kwamba hatuwezi kubeba mizigo ya watu wengine isipokuwa tuna upendo ndani yetu. Na upendo wenyewe ni matokeo ya kutii sheria za nani?
Kutii sheria za Mungu
Za Mungu. Kwa sababu upendo wa sheria za Mungu una upendo kwa Mungu na upendo kwa
na kwa wanadamu.
Na kwetu sisi.
wanadamu wengine. Kwa hiyo tukiwapenda watu wengine hatutaogopa kuchukuliana na mizigo yao pia.
Kuchukuliana mizigo.
Na kwa kwenda kuona yatima, kwenda kuona wajane, huko ndipo unapochukulia wenzako mizigo, kuwashauri, kufanya kuwaombea, mtu anakuelezea tatizo
Yatima, wajane, na kuwashauri. Amina.
Kumrudisha mtu katika njia sahihi,
yote hayo
Ni
umechukua mzigo wake.
ni kuchukua mzigo wake.
kuchukua mzigo wake. Labda uzoefu wako wewe katika kuchukuliana mizigo ya watu wengine ukoje? Na ulihisi nini labda ulipochukuliana na mzigo wa mtu fulani mara ya mwisho katika maisha yako?
Mi nimewahi kuchukuliana na Nyaili mizigo, nimechukuliana na wewe mwenyewe Henry. Kwa hiyo unahisi kama kuna mzigo unaushusha kutoka moyoni kuweka pembeni, unapata furaha, unapata pumziko la Kristo.
Unapata furaha, pumziko.
Kwa hiyo unapochukuliana na mtu sahihi mzigo kutoka moyoni, unahisi kabisa Kristo yupo ndani ya hilo swala.
Yeah. Amina sana. Kumbe ikiwa kama sisi watu wa kawaida, wanadamu tu wenye dhambi, tunahisi furaha tunapochukua mizigo ya watu wengine, vipi kuhusu Mungu? Bila shaka yeye mwaliko wake wa kwamba tumpelekee mizigo yetu tunapaswa tuufuate sana na tuukubali kuliko mialiko yote ile.
Unajua Brother Henry, Yesu anasononeka pale anapokuona unatangatanga huko ulimwenguni alafu yeye yupo na yuko tayari kupokea wakati wowote na muda wowote.
Na mzigo wako.
Kwa hiyo ni msihi ndugu mtazamaji asisite sana kupeleka mzigo wake kwa Kristo.
Amina sana. Amina sana. Ndugu mtazamaji, tunaelekea sasa miisho ya mjadala wetu wa lesoni, lakini tulichoangalia kimsingi katika somo zima hili, ninyi wa ndugu zangu wazungumzaji wakuu hapa, ni kwamba wito wa Yesu kutuita twende kwake ni wito ambao ni mzuri kwanza. Kwa sababu gani? Nira yake ni laini, mzigo wake pia ni nini?
Mepesi
Lakini pia yeye mwenyewe ana sifa ya upole na unyenyekevu.
na unyenyekevu.
Hapendi kutuona tukiwa tunalemewa na mizigo, tunapata shida, tunahangaika. Hapendi kutuona tukiwa tuna changamoto nyingi na hatufanyi jitihada yote ya kumpelekea Yesu mizigo yetu. Anatamani tupate pumziko la kweli ambalo ndilo kiini hasa cha mjadala wetu wa lesoni Na nikukaribishe tena uendelee kubarikiwa nasi katika vipindi vitakavyofuata hapa hapa Tossy Media. Lakini kabla tujamaliza kabisa, huenda wenzangu hapa watakuwa na kitu fulani cha kukwambia cha mwisho kabisa kuhusiana na somo zima la juma hili. Labda dada Nyahiri Robi, wewe unamwambiaje msikilizaji wetu kuhusiana na wito huu wa njooni kwangu? Karibu.
Asante. Nina neno tu juu ya ndugu mtazamaji kwamba somo ambalo tumejifunza wiki hii, njooni kwangu, haliwezi likafanyika isipokuwa tu tumemwalika Kristo akae ndani yetu.
Amen.
Pale tunapomruhusu Kristo kukaa ndani yetu, kwanza pumziko katika Kristo linatimia kwa kutii agizo la njooni kwangu.
Njooni kwangu.
Kama tulivyosema, njooni kwangu ni amri, sio hiari ya mtu.
Sio hiari yake.
Sasa je, utakuwaje na mawazo mazuri ya kusikia sauti ya Yesu njooni kwangu kama huna Yesu ndani yako?
Kwa hatuwezi kupumzishwa isipokuwa tuna Yesu kwanza ndani yetu.
Tuna Yesu ndani yetu.
Brother Magambo.
Ni shukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia. Pengine umekuja kwa Kristo, nikusihi sasa, unapoanguka anguka kwa Kristo. Unapolala lala kwa Kristo.
Lala
Unapokuwa na shida ieleze kwa Yesu Kristo.
kwa Yesu.
Yeye tayari amesema yuko tayari kutupumzisha, kutupa pumziko la kweli.
Amina sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji, ubarikiwe sana kwa kutufuatilia katika somo hili zuri kabisa ambalo tumejifunza juu ya wito wa Njooni kwangu. Bwana akubariki na uwe nasi katika wakati ujao. Lakini kabla tujamaliza kabisa, tuweze kupata ombi la mwisho la kufunga mjadala wetu wa lesoni na Brother Magambo. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa ajili ya kutusaidia kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaomba uwe pamoja nasi, utusaidie tuweze kuelewa zaidi na tuweze kuja kwako. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.
Bado hujamaliza.
Hamna.